Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, ikiwa hapa ndiyo sehemu pekee ambapo utaweza kupata zile update za Mastaa Bongo, lakini pia nje ya Bongo. So tunafahamu leo hakuna asiyetambua kwamba kinachoendelea huko Mlimani City basi hapatoshi kinoma noma, lakini tunajua kabisa bana shughuli hii leo ni pevu sana, na kila mtu akiwa anasubiri kwa hamu kitu gani ambacho kita happen kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz leo inabidi awe katika red carpet na mtu wake wa mkono wa kushoto, nikimaanisha na mpenzi wake ama mtu wake wa karibu kabisa, ambapo watu wengi wakiwa wanamzungumzia kwamba anaweza akawa na Zari the Boss Lady mkono wa kushoto, lakini kuna wengine pia wakaibuka anawezekana pia akawa na Tanasha Donna. So unajua mwenyewe Diamond ameongea kitu gani kuhusiana na swala hilo? Basi hapa hapa ndio sehemu pekee ambapo utaweza kupata kujua ni nani ambaye Diamond Platnumz ameweza kuingia naye kwenye red carpet. Bana, mtazamaji wangu bana, mambo ni makubwa sana, mambo ni mazito. So ili ujue tu kwamba mambo ni mazito, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshindwa kukaa kimya na kusema kwamba bana, ikiwa leo kwenye red carpet naombeni mnichagulie mtu gani ambaye ninaweza kwenda naye pale kwenye red carpet kwenye show ya I Am Zuchu. Asanteni na shukuru. Basi bwana, mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuandika hivyo, watu wengi wameweza kumiminika na comment kibao sana, na wengine wakisema kwamba bana Diamond Platnumz basi nenda na Mbaruti kwenye red carpet. Basi mtu huyu alikuwa ni Haji Manara ndiye aliyemtania Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz hakuweza kusema chochote bali tu alicheka sana sana sana, kwa sababu utani ule si masihala na hakuna mtu yote ambaye hajui shughuli ya Amber Rutty anavyokuwega katika shughuli zake. Basi bwana, ikiwa tunajua kabisa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutoka kwenye mahusiano yake ya mwisho yeye na Tanasha Donna, imeonekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa mtu wa pekee kabisa kumpenda Tanasha Donna kuliko msichana yoyote yule, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz alipokuwa anaachana na wasichana wake wengi ama wanawake wake wengi, alikuwa hachukui muda mrefu ama time kubwa sana kudeti ama kuanzisha mahusiano mapya na msichana mwingine. Lakini hii kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti kabisa. Tumeona Diamond Platnumz akiwa mkimya, Diamond Platnumz akisema yupo single at the first time, lakini tunajua kabisa mtu huyu ni hatari sana pindi tu anapoona sketi zikimpitia. Ni ngumu sana yeye kuacha sketi zikapita kwake kushoto, huwa lazima adake moja na aende nayo sawa mpaka pale ambapo atahakikisha mtu huyu atamgia ujauzito alafu atamweka pembeni. Lakini now time bwana, ni muda mrefu sana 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 Diamond Platnumz toka achane na mwanadada Tanasha Donna, lakini mpaka sasa hivi ni viskendo tu vya hapa na pale vya chini chini, lakini havina uhakika wowote kwamba inawezekana kweli eti mtu mzima Diamond Platnumz kwamba anawezekana eti akawa na date na yoyote pale. Basi mtazamaji wangu, ikiwa mambo ni mengi sana, muda ni mchache, lakini tu unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuwa karibu na mimi, alafu nitakwambia kila kitu. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana pesa zake nyingi sana, ni mtu ambaye yupo vizuri katika tasnia yake ya mziki, lakini tu changamoto kubwa inomkuta katika harakati zake za utafutaji ni kitendo tu cha kutoweza kutulia na mwanamke mmoja. Kwa sababu gani hawezi kutulia na mwanamke mmoja ikiwa yeye mwenyewe anatoa sababu zake nyingi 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 nyingi, lakini watu wengi wakisema kwamba bwana mtu mzima Diamond Platnumz yeye Ni mtu fulani ambaye hajatulia na ni mtu fulani ambaye hawezi kukaa kwenye mahusiano muda mrefu kwa sababu hawezi kuvumilia ari za wanawake. Tunajua kabisa wanawake wanakuwa na matatizo mengi sana, so kwa hiyo bila kuwavumilia utajikuta ukiwa unabadilisha wanawake kila muda, kila time. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimlaumu mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuwatelekeza wanawake, kwa kuwatelekeza watoto wake, kwa sababu tu anapokuwa ameachana na wake zake ambao alikuwa ni wake zake, basi huwa kuna kuaga na bifu kubwa sana kati yao, na hivyo kusababisha mkanganyiko wa kifamilia ama kwa watu ambao wameenda kuzaa nao. Tuliona kabisa mtu wa kwanza ambaye alikwenda kuzaa naye ilikuwa ni Zari the Boss Lady, mwanamke wa kwanza kuzaa na mtu mzima Diamond Platnumz. Usisahau wala usijisahaulishe ni Zari the Boss Lady ambaye ni mwanadada kutoka kule Uganda, lakini akipendelea sana kuishi South Africa, ambapo mwanadada huyu tuliona kabisa alianza kuwa kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na watoto watatu ambao alizaa na yule tajiri mkubwa sana ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye anajulikana kwa jina la Ivan, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz alichukua headline nyingi sana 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 baada ya kuwa amedeti na Zari the Boss Lady, na pia haikuwa tatizo kwa sababu gani amedeti na Zari the Boss Lady, lakini tatizo lilikuwa ni kwamba inawezekana vipi Diamond Platnumz akaweza kumchukua mwanamke ambaye alikuwa ni wa mtu tajiri na maarufu sana kule Uganda. Hicho ndio kitu ambacho kiliwafanya watu wengi waanze kumfuatilia mtu mzima Diamond Platnumz. Ana kitu gani? Amemshawishi nini Zari the Boss Lady mpaka akawa naye? Lakini mambo mengi yakapita, vitu vingi vikapita, halafu pia mapenzi yale yakaonekana yakiwa yameshamiri kabisa. Ukizingatia pia baada ya Diamond Platnumz kuwa na kimahusiano na Wema Isaac Sepetu, na baada ya kuwa na kasoro nyingi sana, lakini mapenzi yao yakiwa ni mazuri sana. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuachana na Wema Sepetu alipitia katika relationship vidogo vidogo vingi kama akina Penny na wengi wengi, lakini hawajaweza kudumu hata zaidi ya miezi miwili. Lakini sasa mtu mzima Diamond Platnumz alivyonasa tu kwa Zari the Boss Lady, unajua kitu gani kilichotokea? E bana, ndipo akapatikana Tiffah Dangote, ambapo kama watu wengi wanakumbuka kabisa enzi za Tiffah Dangote, wakati Tiffah ndo anazaliwa, basi ndo ilitoka nyimbo ya Je Utanipenda, ambapo nyimbo hiyo ilikuwa na maudhui mazuri sana, Diamond Platnumz akiwa anajitabilia kwamba siku akiwa hana chochote kitu, je, Zari the Boss Lady utampenda Diamond Platnumz? Basi bana, mapenzi hayo yalienda sana na kila mtu akawa anafurahia kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa na hela, lakini pia Zari the Boss Lady alikuwa na mkwanja wake. Kwa hiyo ikaonekana kwamba watu hawa kusema za ukweli wamewezana na wameoana, hivyo hakuna mtu ambaye hana hadhi na mwenzake. Lakini pia watu wengi walimpenda sana Zari the Boss Lady kwa sababu dili nyingi za mtu mzima Diamond Platnumz ziliweza kufunguka na kila mtu akaona kweli huyu mwanadada anastahiki kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu tuliona ndo wakati ule Diamond Platnumz akapata ubalozi wa Vodacom, lakini akapata na madili mengine kibao kibao. Lakini sasa bwana, baada ya Zari the Boss Lady kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, ndipo sasa mwanadada kutoka hapo jirani kwetu Tanasha Donna Oketch, mwanadada ambaye kusema za ukweli hakuna mtu yoyote ambaye hampendi Tanasha Donna kutokana tu na lifestyle yake ambayo anaishi, kutokana na vitu ambavyo ye mwenyewe anavifanyaga. Utaona kila mtu akiwa anampenda sana Tanasha Donna Kwa sababu humkuti hata siku moja Tanasha Donna akiwa anaongeaongea. Si mtu wa kuongea sana wala si mtu wa kujibizana sana na watu kwenye mitandao ya kijamii, ila tu yeye anachokifanya anakaa zake na anamshukuru Mungu kwa yaliyotokea, na mwenyewe anafanya kusema kwamba hahitaji msaada wowote kwa mtu yoyote kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amesema leo anataka awe kwenye red carpet na msichana, ambapo anasema watu wamchagulie. Ebana, kila mtu akitoa mambo yake, lakini hatujui je, mtu mzima Diamond Platnumz kwenye red carpet atakuwepo na nani? Basi bwana, kuwa hapa hapa mimi nitakwambia Diamond Platnumz kwenye red carpet atakuwa na nani. So ili uwe karibu na mimi usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili tuwe sawa.